Kabisa tarehe 7 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kutoka chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa nasema Arsenal, Chelsea kicheko, Man City kilio, Ngorongoro ya tua, Karia atoa neno. Na habari nyingine nasema Makame ashusha presha Jangwani, Yanga ikiichapa Coastal goli 1-0. Na habari nyingine nasema Hazard yafurahia kupata bao Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema sasa wameanza, GSM auwasha moto, amwaga mamilioni kila mechi VPL. Habari nyingine nasema Tanzania yatoka patupu Doha. Na habari nyingine nasema Ngorongoro ya rejea kishujaa. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti jingine gazeti Uhuru kweli Daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yaanza ligi ushindi, timu hiyo imeshinda mara ya kwanza tangu uanze msimu huu. Na wachezaji Eritrea waingia mitini. Habari nyingine katika gazeti nasema serikali yapongeza ubingwa vijana. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 10 2019. Mashabiki waanza kumuelewa Neymar na Hazard aanza kuchonga. Ni gazeti la Uhuru kweli Daima. Na gazeti jingine basi ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Dr. Mwakyembe awapongeza Ngorongoro Heroes kutoa ubingwa, azitaka klabu kuwapa nafasi vijana. Na habari nyingine nasema Simba Azam za windana kimya kimya. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira Jumatatu. Habari nyingine nasema Makame wapoza machungu Yanga ya komba milioni 10 za GSM, ikiwa ni pesa za motisha kwa wachezaji. Na gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Yanga roho kwatu. Na habari nyingine nasema Stars kuanza kuiwinda Rwanda leo. Habari nyingine nasema Angelina Jolie akiri kupoteza thamani yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaanza ligi, bao la Makame lazua utata, huku wachezaji wa Coastal Union wakiamini mpira ulikuwa wapi, ndani ama nje. Lakini bao hilo limeweza kuzua utata kwamba huenda inaonekana kuwa halikuwa bao sahihi. Habari nyingine katika gazeti nasema Miraji atoa siri ya tuzo Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema uhusiano wa Neymar mashabiki PSG umekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi wa uhusiano wao umekuwa namna gani. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Makame arejesha furaha Yanga, ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans wakishinda goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Na habari nyingine nasema Mtanzania aliyefuata medali aishia hospitali. Habari nyingine nasema siri ubingwa Ngorongoro hii hapa. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yaonja ushindi, Mwakyembe awapa 5 under 20, Manchester City hoi, Chelsea Arsenal kicheko. Na habari nyingine nasema Mr Blue ashangaa wasanii wenye mabaunsa. Habari kamili katika ukurasa wa 21, ikiwa ni katika upande wa burudani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema kimoja safi, Yanga yaichapa Coastal Union Uhuru, Makame shujaa, bilionea awapa mamilioni uwanjani. Habari nyingine nasema Ajibu awapa hadi nono wana Simba, Miraji atajwa Jangwani. Na habari nyingine nasema Kevin John atema madini, Travis Scott akataa kumsaliti Kylie Jenner. Na habari nyingine nasema Man United yakanusha Pogba kuzungumzia mkataba mpya. Na habari nyingine nasema Man City wapoteana, Chelsea Arsenal zapeta.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema wamepigwa Man City wapoteana nyumbani, Arsenal Chelsea za peta. Na habari nyingine nasema Pochettino hana pressure kupoteza kibarua. Na James asema sikudhani ningefiti kwenye soka. Sasa nataka kufiti wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema mamilioni ya GSM yaleta utamu Yanga. Yanga ikishinda goli 1-0. Nyota raha tupu, bao la Makame lachambuliwa. Simba yaiendea Azam mafichoni. Na habari nyingine nasema Sosha aomba kubaki Man U. Ambapo watu wana mzuka mpya, rekodi kibao. Na habari nyingine nasema wao kila tatuu ina sababu, dokta afichua. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kuu inasema Salah Lawrence matatani kwa daktari. Kuna nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za masaa katika ukurasa wa 7, Man United yakanusha Pogba kutaka paundi 600,000. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine, gazeti katika upande wa burudani, gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inasema baada ya Harmonize, meneja Mbosso naye ajitoa Wasafi. Watu wahoji kunani? Who is next? Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Na habari nyingine nasema utata msanii Beka kuungwa Freemason. Ripoti maalum inasema wanaume wanaongeza safari kukwepa michepuko. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Menina aibu yake. Vipi tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wema sehemu ya kuzikwa ni pale pale. Na habari nyingine nasema anika siri za chumbani za mume wa mtu asutwa. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Staili ya kusuta yawa gumzo. Staili ya kusuta yawa gumzo. Ni gazeti la Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 10 2019. Basi kabla tujaondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya kijiwe, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito yeye ni mwamuzi wa mechi. Sasa namwambia jamaa, mimi ni dalali mzuri tu, kama unauza hii mechi nipe kazi nikutafutie mteja. Jamaa anamwambia mtani kwenu bado wanauza viroba? Kama sio akili ya kawaida unataka kuuza mechi. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata yuko na binti hapa ba. Huyu binti anamwambia Wakudata, leo sinywi pombe. Wakudata anamjibu anasema, nikuagizie mishikaki? Binti anamwambia situmii nyama nyekundu. Wakudata anamwambia usijali, nitazipaka rangi nyeupe. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatatu njema.